Si uungwana wala utu watu kuwafanyia wenzao mambo ya kiunyama katika usiku wa manane kwenda kuwavamia na kuwavunjia majumba yao na kuvunja mpaka nyumba ya ibada ni jambo hatari hili. Kwa hivyo jambo ambalo limefanywa sisi twalikemea kwa ukali kabisa. Ni kwa jambo ambalo lilikuwa halifai kufanywa katika zama hizi za leo. Jambo la pili ni kuwa kulikuwa na court order na kuwa viongozi kutotambua na kutoheshimu court order pia ni trend ambayo ni mbaya na wana set precedence ambayo si mfano mzuri. Ikiwa viongozi watavunja kanuni ambayo imewekwa, basi wafuasi wafuate nini? Jambo la tatu ni kuwa sisi tuko pamoja na ndugu zetu ambao wamepata mkasa kama huu na tuwaombea Mwenyezi Mungu awapatie subra na thabat. Jambo la nne ni kuwa sisi inshallah tukiitwa kuwasaidia ndugu zetu wale ambao wamepata maafa kama haya, msaada aina tofauti tofauti ya vyakula, ya malazi, mabrangeti na vifaa pengine vya kujengea, tuwe tayari kuwasaidia ndugu zetu, kwa sababu waumini wote ni kama kiwiliwili kimoja. Sehemu fulani ya kiwiliwili kikiathirika, basi mwili mzima huwa unaathirika kwa maumivu na homa na bila kupata usingizi. Kwa hivyo ni ndugu zetu Waislamu na sisi tuko pamoja na wao, na inshallah tutakuwa pamoja nao katika usaidizi wowote ambao utahitajika. Kwa hivyo mwito wetu kwa ndugu zetu Waislamu ni kuwa inshallah tukiitwa kuwasaidia ndugu zetu kwa sababu wamelala nje, wamepigwa na baridi, bal hata msikiti haukuheshimiwa pia ukavunjwa. Na kama ambavyo tumeona makaratasi ni kuwa walikuwa ni ardhi ambayo si ya kunyakua, hawakunyakua, ni ardhi ambao walikuwa wamepatiwa na uthibitisho wako nao kamili. Lakini saa nyingine mambo yanatendeka mpaka wewe mwenyewe unashangaa vipi mambo kama haya yanatendeka katika zama hizi za leo. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallah khair Sheikh, barakallahu fik. Kuna taarifa kuwa labda wamepewa sehemu nyingine ya wao kuweza kujihifadhi, lakini watu ambao sasa hawana majumba, hawana sehemu ya kuswalia, na kama umepatiwa tu ardhi empty, itachukua muda wewe kuweza tena kusettle. Kwa hivyo nafikiri kuna mashauriano yanaendelea miongoni mwa wasimamizi wa msikiti wa Jamia, na labda huenda wakaanzisha mchango kwa ndugu zetu hawa, na pia labda wakatoa pay bill. Kwa hivyo inshallah, tukiwa alivyosema Sheikh, ikiwa tutaitwa na tutahitajika kufanya hivyo, basi tuwe tayari kuweza kuwachangia kwa lolote ambalo kwamba tutaweza, ili waweze kusimama imara haraka iwezekanavyo, na wawe kuna sehemu ambayo kwamba inawastiri na wanaita ni makao yao. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala awarahisishie na atuondolee matatizo yetu sote kwa wanadamu ambao tunapitia matatizo mbalimbali.